Shalom, shalom mpendo wangu. Nataka niseme na watu ambao wanapenda kuongea majina ya watu vibaya, wanapenda kuharibiana CV, yani unaharibu reputation ya mtu, unaongea ongea mambo ya uongo, hata kama ni ya kweli unayoongea, lakini ni mabaya unaongea kwa mtu kwa ajili ya mtu mwingine. Nikwambie ya kwamba wewe unayeongea jina la mtu vibaya, unayeharibia mtu sifa zake, wewe na mchawi anayeroga usiku hamko tofauti. Wewe na yule mtu ambaye unachukua kisu, unachukua bunduki, unamuua ndugu yako, unamuua binadamu mwenzako, hamko tofauti. Sababu kuharibu sifa ya mtu, kuharibu CV ya mtu ni kumharibia maisha. Haujui huyo mtu ametengeneza jina lake, ametengeneza CV yake kwa gharama gani, kwa sacrifice gani, ili awe na position ambayo ameipata. Alafu wewe kwa dakika moja tu unajituma tu kuongea ongea mambo ya kuharibia mtu. Na kushauri kwa upendo wa Kristo, acha hiyo tabia. Acha hiyo tabia ya kuongea jina la mtu vibaya. Unasikia mtu, ukiona ndugu yako ameinuliwa, amebarikiwa, amepata kazi nzuri, amefanikiwa katika jambo fulani, unaanza kusema eti huyu ni Freemason, anaendaga kwa wachawi. Sasa na wewe mbona na wewe enda huko Freemason, na wewe enda huko kwa waganga, kama na wewe utafanikiwa kama yeye. Acha hiyo tabia. Kama mwenzako amefanikiwa, furahi. Jua kufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Nikwambie, nikupe tu taarifa moja ya kwamba wewe ambaye haujui kufurahia mafanikio ya mtu mwingine, ujue kwamba hauna chance ya kufanikiwa hata siku moja. Wewe ambaye kila siku ni kuwaongea watu vibaya, ukiona mtu mkubwa, mtu ambaye ameinuliwa, unakuwa unamsema vibaya, unataka ashuke chini. Nikwambie, hakuna siku utakaa kuinuliwa, sababu unachofanyia mwenzako ndicho kitafanyika. Yaani unapotaka mtu ashuke, automatic wewe mwenyewe unajishusha, sababu kile unachofanya kwa mwenzako ndio kile kile na wewe kitarudi kwako. Kwa hiyo acha hiyo tabia, furahia mafanikio ya mwenzako, acha kuongea jina la mtu vibaya, kumharibia CV, kumharibia sifa zake. Ni jambo mbaya sana. Nakushauri tu kwa upendo wa Kristo, ukitaka unatimiza, ukitaka unaacha, lakini nikwambie hasara ni ya kwako tu. Wale wa Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 10 mstari wa 22 inasema kwamba baraka za Bwana zinatajirisha na hazinaga machungu. Hata kama unasababisha machungu, baraka za Bwana zikishatajirisha mtu yaani wewe huna uwezo wa kumshusha. Furahi tu ili na wewe Mungu akukumbuke. Ubarikiwe. Mimi naitwa Bienvenu Wanzire, nampenda Yesu sana na wewe nakupenda, ndio maana nimekupa huu ushauri. Unaweza kunifuatilia kwenye YouTube, video ziko nyingi sana ambazo zitakubariki. Bienve Ministries Online ndio YouTube channel yangu, lakini pia napatikana Instagram na Facebook. Kuna mambo mengi mazuri sana ambayo naamini yatakubariki. I love you.